Na unazungumziaje pia?
Msimu tumeuanza vizuri, tumeanza vizuri. Naona hata wewe Yanga unahitaja kwa lugha nyepesi. Yanga haitaji kiwepesi wepesi. Wale mabingwa, ukiangalia kikosi cha Gamondi ni hatari kweli kweli, ni hatari ukiangalia kuanzia kinaanza dakika ya kwanza, ni kikosi hatari sana.
Magoli 5 inaashiria nini kwa Yanga?
Huu ni mnara tuliosimika, tunaunga juhudi za Mama Samia za kusimika mnara wa Tigo wa 5G, na sisi tunaendelea kutoa dozi ya 5G, lakini changamoto ni moja, atakayefunga Yanga huwezi kumjua, lakini tano ziko pale pale kwa yoyote atakayekuja mbele.
Kuna wengine wanasema bora Nabi kuliko Gamondi ambaye yupo hivi sasa, ambaye ameendeleza 5G kwa maana kwamba goli 5 toka ameanza msimu.
Wanaosema bora Nabi ni Makolo, kwa sababu wao waliona bora Nabi kwa sababu Nabi alikuwa anafunga magoli machache, anafunga Mayele, kwa hiyo wanaona bora Nabi awepo. Huyu Gamondi anafunga mpaka Diarra, watu wasubiri. Jana akafunga yao yao, wanafunga wakina Dickson Job, atafunga Kibabage, anafunga kila mtu, mpaka aliyoko benchi anaweza akafunga.
Usajili kwa ujumla umewaridhisha kwa kiasi gani?
Kwa tunavyomwamini Engineer Hersi umeturidhisha kwa asilimia kama 95, kwa sababu bado tunahitaji mtu namba 9 pale, naye anafua au anafunga kama vile alivyokuwa anafunga Mayele, alafu na wengine waendelee kufunga. Tutoe mnara kutoka kwenye 5G tupeleke kama inawezekana hata kwenye 7G.
Lazima mtu apigwe wiki. Yaani kuna siku kuna timu itapigwa wiki.
Inawezekana hata akawa Makolo.
Kwa Yanga hii? Ah, kuna mtu anako. Ah, yaani kwanza mikono itapigwa sana. Yaani 5-5. Ah, zitapigwa sana.
Za kutosha, za kutosha.
Sasa kama JKT amemgandia yule Namungo namna vile. Sasa akikutana Namungo na Yanga unafikiri inakuwaje?
Hiyo balaa hiyo tusiombe.
Balaa hilo, tusiombe.
Itakuwa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Ila juu.
Salamu gani unawaambia Makolo ambao ni wapinzani wenu wakubwa?
Ile nafasi ya kuandaa kucheza na Coast ile Ijumaa, wangiomba wacheze na Yanga. Alafu wa Coast watacheza na Yanga kipindi kijacho.
Kwenye game hiyo iliyopangwa huko Novemba huko.
Hiyo pango. Yaani Ijumaa, kwa sababu Yanga si wako kambini Afrika, wanatafuta timu ambayo iko tayari. Wale Yanga wapo.
Kwa nini usubirie Coast ambayo imeshaondoka kambini?
Waandike barua TFF.
TFF waipange, Yanga sipo, iko tayari kambini. Simba aje tu hapa apambane na Yanga pale tuone. Alafu sasa aje Chamazi, aje Chamazi.
Alafu Chamazi. Watakufa, atakufa mtu.
Chamazi ni ya kijani na njano eti. Chamazi ni kijani na njano.
Yeah, Yanga hatari.
Alafu sasa hivi Yanga tunaomba kabisa kocha ajue ikitokea penati sasa hivi Diarra apige.
Diarra, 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 Diarra.
Diarra apige kwa sababu kule Yanga kila mmoja waliocheza ndani kila mmoja anafunga.
Easy.
Kila mmoja anafunga.
Easy.
Ikitokea penati sasa hivi zamu ya Diarra.
Mnara ushuki, unapanda tu aushuki.
Jana kuna taarifa za kufungiwa Yanga kufanya usajili kutokana na malipo ya mchezaji ambaye alikuwa anacheza pale. Hii itawashusha au itasababishaje nyie sasa kuendelea kufanya vizuri? Kwa maana kwamba kusahau kile ambacho kimetokea, mmefungiwa kusajili.
Yanga wamefungiwa kusajili kuanzia sasa, taarifa ni ya jana. Kwa hiyo wamefungiwa kusajili kuanzia sasa. Lakini huku nyuma tayari walishasajili.
Wameshasajili.
Lakini pia kumlipa mchezaji stahiki yake ni kitu cha kawaida. Yule atalipwa, maisha yataendelea. Walifungiwa Kitayosa, wamelipa. Timu nyingi zinafungiwa zinalipa, na FIFA jukumu lao ni kusaidia wachezaji na nawasaidia.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Abdalla Mwiko au unaweza ukaniita Dula.
Fikiri Temaunji, Fite boy.